Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ni mwanamama mwanadada
Huyo kwa umri wake miaka 40 ni mwanamama.
Mwanamama. So mwanamama Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kukifanya ni jibu kwa Hamisa Mobetto. Kwa sababu Mange Kimambi alisema kwamba mapicha picha mavideo yataanza kuwa mengi sana baada ya Hamisa Mobetto kuwa amenanili ameshow au ameonyesha pia ile video ambayo yupo yeye Diamond pamoja na Dylan.
Okay.
So Mange Kimambi Karima Story alikuwa anasema kabisa kwamba lazima tutaona mapicha picha mavideo mengi sana kutoka kwa upande wa pili, na kweli ndio tunayoyaona.
Yatakuwa mengi sana kwamba watoto watachezeshwa jeje mwanzo mwisho, kwamba chezeni jeje au African Beauty, piga karantini hapo, weka kesho, weka mpaka, weka yope, weka.
Cheza jeje, cheza karantini,
Kwa hiyo itakuwa ni mwendo wa burudani kucheza watoto mpaka lakini yule mdada bana, yeye yupo yani, najua yani watu wanamchonganisha Zari.
Acha.
Na hatari sana.
Unaona, so Zari Boss Lady bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya story kwamba amemtumia Uncle Shamte video, na baada ya kumtumia Uncle Shamte video tena kuna video zingine tena ameamua kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo zinamuonesha Tiffah na yeye wakiwa wanazungumza. Nakwambia pale Zari Boss Lady anasema kwamba I'm so proud of me, najivunia sana kuwa na wewe kitoto. Anajivunia sana kuwa na wewe kitoto. Kitoto kinauliza kwamba katoto kanasema kwamba I love you so much mama, nakupenda sana, penda sana mama yangu.
Pata mtoto genius. Nakupenda sana mama wangu. Zari anajivunia sana.
Aise, Zari bwana, Zari kwa huyo mtoto sawa, huyo mtoto mimi namuona mbali sana kuhusiana na upendo ambao anapewa na wazazi wake wote wawili, Diamond pamoja na Zari Boss Lady, yani
Ya, unajua mtoto kabahatika. Nasema hivi mtoto kabahatika kwa sababu kwa Zari ndio mtoto wake wa kwanza wa kike ambaye yani hakuwahi kupata mtoto wa kike, amempata ndio huyo mmoja ambao ni Tiffah.
ambaye anapendwa
Kwa wale watoto wengine wa kiume anawachukulia poa sana, ndio maana hata Nillan hapati upendo kama anaopata nani?
wa kawaida
Tiffah.
kweli.
Yaani jinsi tunavyomuona muda wote wapo wote na mtoto wake wa kike kwenye gari kwenye nini, na yule dogo ashakuwa don't care, anaamua kuishi kiume. Unaona yani
Anaishi hata Zari alisema kwamba yani huyu mtoto ni moja kati ya watoto ambao hawajapata kabisa malezi, yaani wamekuwa kuwa hivyo hivyo tu.
Ya, yaani dogo naye ashajijua kwamba mimi na maza basi tu, yani ni ile tu, yani ni mama, lakini yeye mwenyewe anajiona kabisa ni yuko busy tu na mambo yake, ndio akiamua anaweza kuchana masofa kule sebuleni huyu. Lakini huyu hapa tena kwa Diamond, Tiffah ndo mtoto wa kwanza kwa Diamond. Umeona? Diamond mtoto wake wa kwanza anakuwa ni Tiffah ambaye tunamfahamu, japokuwa anasema sana na mtoto mwingine si mara Mwanza si wapi Japan. Yule Tiffah anapewa thamani, Diamond anakuwa ana bibi mtu ambaye ni Mama Dangote, anampenda sana mjukuu wake. Diamond pia anampenda kwa sababu Diamond kwa Mama Dangote kwa mtoto wake wa kiume ni mjukuu wake wa kwanza. Diamond mtoto wake wa kwanza, Zari mtoto wake wa kwanza wa kike. Kwa hiyo mtoto anapata upendo wote, anapata upendo triple, yani huko anamchangia kwa anakuwa katika mazingira yani yai. Yani hao ndo, japokuwa Zari ninachomshukuru ni mama ambaye anajua kulea watoto, hamtaki kumlea mtoto aonekane ni yai, hafanyi kazi. Ndio maana unakuja umeona anapika, anafanyeje nini, mtoto anakuja kuwa yule anakuja kuwa mkubwa kwa sababu alikuwa kwao na pesa, mamake alikuwa na jina, babake na jina, anapendwa na nini.
Kama kina Diva hajui kila kitu.
Laiti kama huyo mtoto angekulia kwa bibi yake, angekuwa ni yani mtu yogo yogo, yani mtoto ambaye hawezi kufanya kitu chochote. Angelelewa tu na bibi yake Mama Dangote, asingejua hata kuosha vyombo.
Na watoto wote wanaolelewaga na bibi aga ni moto.
Yani waga ni yale mimi, yani piga fimbo. Mtoto angelelewa kwa bibi yake asingeweza hata kupika. Sasa mtu amuona anakatakata nyanya, amekuwa ana bado mtoto miaka 5, lakini anaweza anapika, anajua kuchemsha, nichemshe chai, nifanyie nini nini nini. Kwa anakuwa anajua katika mazingira yale ya kazi yani.
Kweli.
Mamangu sawa ni star, mamangu ni nini, lakini itakuwa na mimi anajua, anafundisha fanya fanya hivi, tunafua hivi, tunafanya hivi, tunafanya fanya. Maisha ndio hayo yanatakiwa kuwa. Lakini sasa ndio hiyo, mimi namshukuru sana na mtoto anaishi katika upendo wa hali ya juu na mamake, ndio maana kwa kujivunia kule anamtabiria kuja kuwa mtakuja one day wa Tanzania mtakuja mjivunie huyu mtoto. Mtasema huyu ndio Tiffah ambaye alikuwa mtoto wa Zari, mtoto alizaliwa na nani? Mtaanza kujivunia. Kumbe anayemtabiria anakuja kuwa asije kuwa kule anavyofikiria yeye, kwa sababu ni bado ni utoto. Akaja kuwa mwingine kabisa, hata Nillan ndo akaja kuwa ni bonge la lapa, bonge la hip hop lapa, yani yule mama zangu Zari, yani akawa ni Tupac mwingine kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini ambao ndo anaweza kusema yani mimi sikutegemeaga kabisa kama angekuja kuwa msanii.
Unaona?
Nilikuwa namtazamia Tiffah.
Nilikuwa Tiffah nilikuwa najua kama itakuja, kumbe Tiffah anaisha kwa tu mtu wa nyumbani, mtu wa kusoma tu vitabu, novelist, yani mzee wa novel, yani yeye mzee tu wa novel, novel, novel. Maisha yanaendelea. Yeye shaacha na mambo ya ustawi, ustawi ulishia utotoni. Atakuwa na tushafanya sana utotoni sisi, mambo ya kurekodi hivi tushafanya sana utotoni, lakini kule ashakuwa mtu mstaarabu. Umeona?
Kweli.
Ni burudani kwa kweli.
Hebu tuangalie hizi video hapa ambazo Zari kaweza kuziposti, alafu tuje tupige story mbili tatu ambazo zinaendelea.
Really?
Yep.
You are so pretty. I am so amazed by how you're turning out to be. I'm so proud of me.
Mommy, look at me. Look at me. I want all the sharks like this.
Jesus, baby girl, how you sit, you cross your legs, your posture, how you speak.
And
Why are you this pretty? Because what?
Because I love you.
Oh, I love you too.
So kama ambavyo umemsikiliza hapo, Tiffah pamoja na mama yake wanapendana bwana.
Mzazi anampenda mwanae.
Nasema ndio hivyo sasa, watu wanatafasiri kwamba ni majibu.
Kwamba ni majibu ya Sasa watu wanaanza kusema kwani zamani kwaga posti, zamani kwaga mposti mwanae, kwani nini?
Yaani utimu sijui utaisha lini bwana.
Jamaa watu bana, watu ndio wachonganishe, wanachonganisha na watu tunasema watu wanajenga, watu wanabomoa.
Kweli.
Kwa watu hao ndio wanaweza kukufariji au wakakutia majaribuni. Sasa hapo Zari anamposti mwanae, watu wanazusha kwamba ni anaendelea kujipostisha mapicha, anaendelea kujipostisha mavideo. Kwa ache kuposti mwanae kwenye akaunti yake inakuwa sio poa kiukweli.
Kweli, kweli.
Umeona? Waache maisha yaendelee, tuache. Tanasha anasema kwamba tuache maneno, tufanye kazi, tusapotiane, tuache yale mambo yashapita yapite, maisha mengine tu yaendelee. Umeona?
Kweli, kweli kabisa.
So kalia na mabifu manini inakuwa sio poa.
Inakuwa sio poa, na mabifu siku zote hayajengi. Mabifu siku zote yanabomoa.
Hayajengi kabisa
Kwa hiyo maana yake mastaa, unapoingia katika bifu na mwenzako inakuwa sio poa. Kumbuka kabisa bifu halijengi bali bifu linabomoa.
sana kabisa.
Au sio? Sasa kama ambavyo umetoka kumuona hapo Tiffah na mama yake, Nillan sijui yuko wapi bwana, eh?
Yule huwa yuko busy, hataki hata
Nillan yeye hatumiki kabisa kwenye haya mambo ya shofu nini zile.
yaani swacheke hata ile post ya video ambayo yuko na Uncle Shamte, anamwambia babu uncle nakupenda, kapo nyuma kabisa, kwa yuko busy.
Kenya kako busy.
Yaani huwa yuko busy busy na mambo yake kabisa yani.
Kana chana chana masofa.
Huwa hataki hata kuingilia mambo ya ndio maana kwambia kama mama yake anavyosema kwamba ameishi kibishi, ameishi kianaume. Kwa hiyo hapa ameshajitenga kabisa. Yaani anakuwa kama vile alivyo akina Pinto. Akija sema atakuwa anatembea na akina Pinto, asema huyu mtoto wa kiume twende bana huku. Wanaenda naye. Ingekuwa ni watoto ambao kwao hakuna pesa, maanake angekuwa anazurura sana. Yaani ingekuwa
Kweli eh?
kama hawana pesa, kwao maisha ni ya kawaida sana. Ni kwa madogo twende, wanachukua yale madogo twende. Kanitie yule pale msichana. Unajua ndio ile kanitie yule pale dada. Nenda mle ndani getini mwambie niko hapa nje. Kwa hiyo angekuwa anatumwa sana, yani dogo angekuwa kishikaji. Kwa mpaka sasa hivi ndo atakavyokuwa.
Okay.
Anakuwa kibishi.
Amekuwa katika maisha ya kujitegemea sana.
Ya yupo na mablaza.
So hata katika mabato manini haya, Nillan anakuwa atumiki sana.
Sana.
Bali Tiffah yumo sana.
Ndio yumo wanamlinganisha sana, yani Tiffah na soka si ni nini Tiffah, ni nini Tiffah. Yaani wanaonaga Tiffah ndio kiboko yao. Yaani ndio kiboko ya watu wa mtandaoni nini, wakimtumia tu mfano ni Tiffah, si ni nini Tiffah na Mama Dangote. Juma alikuwa anakuambia akiangalia kwa makini anamuona Zari, akiangalia tena vizuri anamuona Mama Dangote. Kwa Tiffah.
Kwa Tiffah hapo.
Sasa ndio hivyo maisha. Na mimi natamani ningekuwa kija kuwa mkubwa niwe kama Diamond, nipate watoto kama kina Tiffah.
Nikija kuwa mkubwa nije kuwa kama Diamond. Kama nikiwa mkubwa natamani kuwa kama wewe.
Niwe kama yeye yani, kama Mondi na Zari wanavyoishi maisha burudani, maisha fresh ni raha sana unajua.
Kweli eh?
Unakuwa na pesa, unakuwa na mke wako mzuri, watoto ndo, yaani mtoto unajua ukiwa na pesa unakula vizuri. Mtoto anayekuja kuzaliwa pale ni kisu. Kama ni mtoto wa kike basi watampigania watu. Yaani anakuwa ni karembo.
Hata kama na sura mbaya.
Hata kama ni ila tu anakula vizuri, yani nini maisha unamtengeneza. Ni bonge la demu. Bonge mtoto wako anakuwa kama ni mvulana bali bonge la HB ndio wale watoto wanakuja hata NMB Bank wanakuambia tunaomba basi tumeweke kwenye tupige picha tumeweke kwenye account ile account za watoto. Na mtoto wako anamuomba kwa sababu anamuona ni mzuri sana anafaa kuwa kwenye mambo ya pesa pesa tu.
Handsome boy.
Lakini sasa ndio kwa maisha yetu kama tulionao sisi, unazaa mtoto wako lakini unakuwa unasema ah basi. Acha ila leo sura kama mamako wewe. Mamake anasema we kwetu hakuna sura za hivyo. Sura kama ya kwenu, yani mnakuwa mnamkataa mtoto.
Wote mnakataa.
Utakuja waga ni hatari. Ama bado waga napenda sana.
Sura kama babako na mimi wewe shona sura hivi, lakini mtoto anamkataa, lakini kama angekuwa kazuri, sura kama mtoto na sura kama yangu, wewe sura yako ifanane, huyu kanifuata mimi kwa sababu katoto ni kazuri, lakini akiwa akilia mtoto anataka kukimbia sura kama babako, unaona fana shangazi yake, yani kwa mambo ni mazito sana.
Weka komenti yako hapo chini, sitopitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.